Watu hawa watatu wakiwa pamoja na mkuu wao wamekuja kutafuta suluhu kwenye miungu wanayoiabudu, ila mambo yakawa tofauti, maana huyu wa kiume hataki amani ipite baina yao. Akachukua kisu cha kafara, anataka waue wenzake, ila miungu ya hapa haikutaka hilo liweze kutokea, maana pale walienda kwa ajili ya makubaliano zaidi. Vita yao inahusu kitu gani watu hawa watatu? Maana kila mmoja ana jazba ya kumuua mwenzake. Emily Laxi, kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha una subscribe mapema ili tuanze kwa pamoja. Kuna familia ya ndugu hawa watatu ambao ni matajiri sana. Wameshazoea kila baada ya muda fulani hupeleka kafara zao kwenye mlima wenye madhabahu wanayoiabudu. Hukamata mwanakondoo na kuzifikisha eneo la tukio. Huongozwa taratibu zote za kafara na baba yao mzazi. Ila hivi leo utaratibu umebadilika. Hawakuruhusiwa tena kutoa kafara za mwanakondoo, bali inatakiwa kafara ya mwanadamu. Wakajua ni jambo rahisi sana kuwa wataenda kuwachukua marafiki na wadau wengine huko mitaani ili wapate kukamilisha hiyo kafara. Ila kinachohitajika ni kafara kutoka kwa mwanafamilia mwenzao. Yaani miongoni mwa hawa watatu mmoja inatakiwa atolewe kafara. Hapo ndo hofu na wasiwasi vikatanda. Ni nani awezaye kujitolea awe dhabihu takatifu kwa ajili ya kafara? Kila mmoja hilo jambo likawa zito sana kwa upande wake, maana swala la kujitanguliza waache wenzako wakiwa wanakula bata sio zuri hata kidogo. Ilibidi awape siku 5, inatakiwa wahakikishe mmoja kati yao ameletwa hapa kwa ajili ya kafara. Kwa hiyo hii ndo inaitwa fight for fittest, yani mwenye nguvu ndo ataishi, ukiwa mnyonge kisu cha kafara kitakuhusu. Hapo ni mwendo wa kuindana kama wanyamapori. Ilibidi wamgeukie Sofia. Sofia akajawa na wasiwasi, anaona ni kama wanataka wambebe ili wakamtoe kafara. Akaamua kuchanganya miguu yake maeneo ya pale, wakabaki mtu mbili pale. Aliye mnyonge inabidi atolewe kafara. Alipomkaba na kumsukuma kwenye shimo ili apate kumtoa kafara, akatoa chuma na kumtandika kwenye bega. Alipotaka arudishie mapigo, akawa ameshachelewa tayari, maana Jamike ameshasepa eneo la tukio. Akaahidi kuwa ni lazima awasake ili aweze kuwatoa kafara, maana akiwatoa kafara yeye hatoweza kufa. Huyu ndo Oko Sisi mnyama. Sofia huwa na mpenzi wake ambaye anaitwa Vincent, ila bado hajavikana hata pete ya uchumba. Kaja motomoto anamtaka wasepe waende mbali, maana anawindwa kweli kweli na ndugu zake, wanataka wakamtoe kafara. Mwamba hakuelewa kitu pale, maana mchumba wake kachangamka kinoma ise. Tajiri huyu Nzeogu aliporudi nyumbani kwake akakutana na ugeni ambao hakutegemea kuuona. Huyu ni Pastor Ezekieli pamoja na Okanga. Watu hawa wawili wanahitaji warudishiwe vitu ambavyo walinyang'anywa na huyu Nzeogu. Wanadai kuwa vina thamani kubwa sana kuliko hata pesa. Nzeogu akawapuuzia pale kwa kujifanya haelewi chochote kile alichokifanya kwa watu hawa. Japo alimpa siku 5 ili apate kurudisha hivyo vitu, ila yeye akashupaza shingo yake. Akawatuma walinzi ili wapate kuwaua watu hawa, ila hawakuamini kuwa risasi zao hazikupata kupenya hata kwa mmojawapo. Okanga akatoweka. Pastor Ezekieli akainua Bible juu na kusepa eneo la pale. Hii ni miujiza kwa kweli, maana walio na imani thabiti siku zote hawawezi kubabaishwa na kitu kingine kile. Yaani hakuna jambo baya litakalomkuta mtu amtegemeaye Mwenyezi Mungu katika kweli. Swali ni je, hawa watu wawili walimpaga kitu gani huyu tajiri mpaka sasa wanahitaji hivyo vitu vyao warudishiwe? Kuna siri gani ambayo imejificha baina yao hawa? Twende tu pamoja, tutaelewa tu huko mbele. Sofia akaja kwa mzee wake ili ampe namna ya kuwashinda ndugu zake hao. Ila mzee huyu akakaza na kumjuza kuwa inatakiwa jipambanie yeye mwenyewe. Asipojipambania yeye mwenyewe basi ataaga dunia. Mzee akafanya makosa makubwa sana ya kumpeleka Sofia kwenye madhabahu yake asili. Huko kuna mishumaa mingi sana. Hii mishumaa imebeba uhai wa watu, ukianzia uhai wa huyu mzee mpaka na ndugu zake wote, iko kwenye hii mishumaa. Hii ina maana ya kwamba Mshumaa ukizima basi maisha yako yatazima, yani utakufa mazima. Mfano kama hiyo mingine ambayo inaelekea kuzima, ni kesho tu anti yake anayeitwa Ijioma ataaga dunia, akifuatiwa na akina Emeka na ndugu zake kwa upande wa mama yake. Binti akachoka, akaomba basi aoneshwe mshumaa wa kwake ili ajue ni siku gani huo mshumaa utazima na yeye anaweza akafariki. Baada ya kujua na kukalili vizuri ule mshumaa wake, hofu ikawa imemjaa kweli kweli, kwa maana anahofia kama ikitokea upepo au mtu akauzima kwa makusudi, basi biashara yake ya kuishi duniani itakuwa imeishia hapo. Kuna kijana katumwa na Jamike ili afuatilie familia ya Okosisi. Huyu kijana hakuwa na bahati njema hata kidogo, maana walishamshtukia. Alipojipendekeza kama fundi ili apate kutoa msaada, akaambulia kunyongwa mpaka kifo chake. Kisha wakaingia kwenye ndinga na kuanza safari yao. Wakatumwa polisi na Okosisi ili wakamkamate Jamike. Alipogundua lengo lao, akaamua asepe, maana pale sio salama tena. Hawakuambulia chochote, wakachoka kabisa isee. Hasa wakati anakimbia kimbia hovyo, akajikuta anagongwa na gari. Aliyemgonga ni Sofia. Hii ndo inaitwa mbuzi kafia kwa muuza supu. Amtafutaye ameshampata, tena kiulaini kabisa. Hapo ni mchongo tu wa kumweka kwenye buti ili kumpeleka kule mlimani kwenye madhabahu yao ya kafara. Alipotaka ampigie simu mzee wake kuwa ameshampata Jamike, hakuamini kuona Jamike ashazinduka tena ana hasira kinoma. Mbio zikaanza. Okosisi naye alikuwa anapita njia ile ile, ila akawa ameshachelewa, amewakosa. Katika hali ya ajabu, Jamike akaanguka chini, akazimia kabisa. Ilibidi apelekwe hospitali ili achunguzwe afya yake. Daktari akamjuza kuwa amebakiza muda mfupi sana wa kuishi, inatakiwa atumie muda huo uliobaki pamoja na familia yake, aenjoy, apate faraja ya mwisho, maana atakufa, hawezi kupona kwa huu ugonjwa aliokutwa nao. Ilibidi avute nyaya kwa huruma sana, akampigia kaka yake mkubwa Okosisi ili ampe hizi taarifa, na akamwambia kuwa sasa hivi yeye yuko tayari kabisa kufa ili wenzake wafurahie tu hayo maisha, maana hata akibaki hamna kitu atafanya, yeye ni wakufa tu. Okosisi akaona hii imekaa poa sana, ni kitendo tu cha kumbeba ili kumpeleka eneo la kafara. Ila walivyotua kila kitu kikabadilika, kila kitu kikawa tofauti. Jamike ni mzima wa afya, na huu ulikuwa ni mchongo tu. Kijana wa Okosisi amemsaliti bosi wake, akamnyang'anya bunduki. Hii imekuwaje kuwaje? Okosisi akawa haelewi mzee. Sasa hii iko hivi, kijana wa Okosisi alitekwa na Jamike kisha akafanyiwa uchawi, kiungo chake cha kiume kikaondolewa. Alisachi kila kona, hakipo. Alidaka wenge kabisa. Ndipo akapewa kazi ya kumsaliti bosi wake. Pindi akikamilisha kazi hiyo atarudishiwa kiungo chake. Ndivyo ilivyokuwa mpaka akaamua amsaliti bwana Okosisi. Sasa Okosisi bana, hivi vitu kwake ni vidogo sana yani. Okosisi ana cheni yake ya kimila ambayo huwa inatatua matatizo kama haya ya kiuchawi. Akafanikiwa kurudisha kile kiungo cha mlinzi wake. Kweli aisee, alipoikagua ipo. Akarudisha bunduki ili apate kumuua Jamike. Jamike akatoweka chapu sana. Kwa usaliti alioufanya huyu mlinzi, hafai kabisa kuwa mmoja wake. Licha ya kuomba misamaha mingi ya kutosha, kifo kikamuhusu huyu shushushu. Sofia ilibidi aje atafute kundi la wahuni ili wamsaidie kukabiliana na ndugu zake, ila akawa ameshachelewa, maana mkuu wa kundi hili tayari alishapewaga mkataba na Okosisi, akapewaga na picha kabisa mpaka na vibunda vya kutosha. Kwa hiyo kitendo cha binti kujileta mwenyewe hapa, hiyo imeshamrahisishia kazi huyu jamaa. Ni kumjulisha tu Okosisi ili aje abebe mzigo wake, maana kibunda ashatafunaga kitambo sana. Jamike alipofika kwa IT aliweza kuhack mazungumzo ya Okosisi. Alijua kila kitu kinachoendelea mpaka na location akaitambua. Kilichobaki ni kutua tu eneo la tukio. Akachukua funguo ya gari kutoka kwa kijana wa Okosisi na akamchapa risasi ya mguu. Hapo anahitaji aende kule mlimani Maana mtolewa kafara tayari yuko naye. Okosisi alipozipata hizo habari, ilibidi atume polisi wakaikamate ile gari, na yeye hakuwa mzembe, maana IT wake alimpa utaratibu mzima. Ilibidi abadilishe gari na kumpakia Sofia kwenye buti, kisha yeye akavaa mavazi ya fundi ili wapate kupita kwa polisi vyema. Akawa anampeleka mdogo wake eneo la kafara. Sofia alijitetea sana isee, akamkumbushia mpaka memories kibao sana, ila mwenzie hata hakuelewa. Akampa taarifa mzee wao, naye mzee akampa go ahead kuwa amtoe tu kafara, maana vitendea kazi vyote vipo pale. Asa kabla hajamtoa kafara, kimiujiza tu akapigwa konde zito sana kichwani akazimia. Ni mtumishi wa Mungu, kaamua amsaidie, ila yeye akamsukuma kando na kukamata chuma, inatakiwa amtoe Jamike kama kafara ili yeye asipate kufa. Yani ni wameunganishwa na haya madhabahu ya kichawi kwa ajili ya utajiri wao. Kwa hiyo ni lazima sharti la kumuua mmoja liweze kutimia. Asipomuua mwenzake yeye atauawa. Ndio maana ikawa ni ngumu sana kumwamini na kumwelewa huyu mtumishi wa Mungu anayehitaji samehe 7 mara 70. Akadai kuwa yeye ana njia ya kufanya, njia itakayomtoa yeye kwenye hiki kifungo cha utoaji wa kafara. Maana hata kama atamuua mwenzake haitasaidia kitu, na yeye pia itafika mahala atalazimika afe mwenyewe kama mwenyewe. Kwa hiyo kilichopo hapa ni yeye kuachana na hayo maisha ya kitajiri na kuja kuishi mbali sana huku kwenye vijiji vya ndani ndani. Hapo atakuwa amejitenga na muungano wa mali za kishetani. Alipowaza sana kwa kina, akamwomba yule mchungaji amfanyie toba, aondokane na haya maisha ya utajiri yasiyokuwa na faida kwa upande wake. Akatubu na kujiondoa kwenye hizo mali ambazo ameunganishwa zisizo za halali. Kweli aisee, baada ya muda kupita akaja kijijini ili aanze maisha yake upya. Akaja kwa bwana mmoja hivi ambaye ni fundi wa hapa kijijini. Akawa anaomba kazi ya kufanya, ila kikubwa anachohitaji sehemu ya kukaa na kuhakikisha kuwa anapata chakula. Yaani mshahara ukiwa tonge freshi tu. Sasa huyu jamaa sio mtu wa kawaida. Alipomtizama huyu binti akagundua mambo mengi sana juu yake. Licha ya binti huyu alimdanganya kuwa wazazi wake wamepata ajali ya moto na wamefariki, yeye hana kabisa nguzo ambayo ameiegemea. Mwamba alikuwa na maswali mengi mno, kwa kuwa alikuwa anataka amjue vizuri kwa kina. Hivyo ndivyo waga inatakiwa. Lakini right angekuwepo mtu mwingine, kijana wa ovyo, asingeendelea kuhojihoji haya maswali mengi. Na namna binti anavyoonekana mzuri na jinsi alivyokuwa mrembo wa kuvutia, angeshaenda kumuonesha chumba cha kulala kabisa, maana anaona kabisa kaokota dodo chini ya mwembe. Kwa hiyo asije akapoteza hiyo fursa, chansi. Kuna binti mmoja anajifanya kipofu, akapata kumjulisha Jamike kitu ambacho kinachomsumbua. Ilibidi aanze kumsikiliza vyema. Akamjuza kuwa ipo njia moja tu ya kufanya ili yeye kushinda hiyo vita ambayo inayomsumbua. Chapu sana, ilibidi waambatane na yule kipofu ili akajue jambo la kufanya. Kumbe bana, huyu aliyejifanya kipofu mwema ni mtu mbaya sana. Akamzimisha Jamike. Jamike kimya. Hapo ndipo akavuta nyaya nyingi sana kwa bosi wake. Kazi ameshaimaliza. Mwamba akatuma kijana wake, ila hakuamini alichokikuta. Kipofu wa mchongo ndiye aliyezimishwa pale chini. Yaani Jamike kasepa kitambo sana. Sofia alikuwa anaishi vyema kwenye ile nyumba ya yule jamaa mganga, ila hakutegemea kumkuta mganga kapata mteja, mteja mwenyewe ambaye ni kaka yake Okosisi. Kwa hiyo amtafutaye ameshampata. Kilichobaki ni kumteka na kumpeleka kule mlimani kwenye madhabahu yao ya kafara. Hapo ndipo yule mganga wa kijiji ilibidi aingilie kati na kudai kuwa utatuzi wa hili tatizo lao upo, kwa kuwa hata kama Okosisi atamtoa kafara huyu mdogo wake au akiwaua wadogo zake wote, na yeye pia hatokuwa salama hata kidogo, atauawa na baba yao. Kwa hiyo kitu cha kufanya inatakiwa waungane wote hawa watatu ili wakamuue baba yao, yaani wakamtoe kafara mtu ambaye aliyewatuma, kwa kuwa yeye ndiye aliyejiunganisha na hizo nguvu za giza. Kwa hiyo kama watafanikiwa kumuua mzee wao, Hakutakuwa na ishu za kafara pale mlimani. Watafurahia tu utajiri wao bila kizuizi cha aina yoyote ile. Kwa hiyo hapa kilichopo ni kwenda kumshawishi Jamike ili wapate kuungana naye. Kweli aisee, waliporudi walifanikiwa kumteka Jamike ili wapate kumweleza cha kufanya ili waondokane na hiyo laana inayowasumbua. Ila Jamike alipoinuka akawa ni mbishi kweli kweli, akahisi labda wenzio wameungana ili wapate kumwangamiza yeye. Walijitahidi kumwelezea sana, walimwelezea kwa kina mno mpaka akajikuta anawaelewa. Maana wangekuwa wanataka wamtoe kafara wangeshamuua zamani mno, kwa kuwa alijikuta amezimia pale chini kwenye kochi. Hapo ndipo wakaanza harakati za kumuua baba yao. Yaani inatakiwa wampeleke kwenye ule mlima wa kutolea kafara. Hapo ndipo watabaki kuwa huru. Mzee naye ni mtata kinoma, sio mnyonge hata kidogo. Hawezi kufa kizembe. Licha ya risasi nyingi juu yake, yeye akatoweka zake chapu sana wasipate kumuona. Kwa kuwa alibadilisha ile fimbo yake ikawa nyoka, wakajua kudili naye. Ile cheni ya Okosisi akamvalisha Jamike ili apate kupambana naye. Kweli aisee, fimbo wakaibeba. Mara ghafla mzee akatokea pale akihitaji ile fimbo yake. Hapo ni vita kati ya baba pamoja na watoto. Walijitahidi sana kumshambulia, ila wapi, mzee akatoweka. Hapo ndipo Sofia akakumbuka kile chumba cha siri ambacho alioneshwa na mzee wake chenye mishumaa mingi sana ya uhai wao, na akakumbuka kuwa mshumaa wa mzee wao upo pale. Kilichopo ni kuutafuta ule mshumaa ili wapate kuuzima, ili mzee afe mazima. Okosisi kwa kupitia ile cheni ya shingoni akapata kuutambua mshumaa wa mzee wake. Sasa alipokamata ule mshumaa, yule Sofia kwenye kumbukumbu zake aliambiwa huo mshumaa ni mshumaa wa kwake. Hii ikawa inamchanganya sana, maana hapo Okosisi akiupuliza tu biashara ya uhai itaishia hapo hapo. Utata ukaanza. Okosisi anadai ule mshumaa ndo mshumaa wa mzee wao. Sofia akawa anakataa, anasema kuwa yeye binafsi alioneshwa kabisa kuwa ule mshumaa ni wa kwake. Kwa kuwa Okosisi anajiamini sana, Sofia hakuwa na namna, ilibidi aanze kutoa usia wa mwisho kuwa kama ikitokea atakufa, wahakikishe wanaenda kumjulisha Vincent kuwa Sofia kauli yake ya mwisho ilikuwa inadai anampenda sana Vincent. Okosisi mnyama akaupuliza ule mshumaa, wanasikilizia, moyo bado unadunda isee. Walichokigundua ni baba yao yuko hoi taabani. Kwa hiyo Okosisi hakukosea hata kidogo. Kinachotakiwa, inatakiwa wamwaishe kule mlimani ili wakamtoe kafara kwenye miungu yao ya Nkunku. Wakawa wamepata kumweka baba yao design na staili ya mwanakondoo. Kisu cha kafara kikatua upande wa moyo wake. Hakika kafara imeenda vyema, mzee ameaga dunia. Hapo sasa walijua tayari wameshaimaliza kazi, ila mambo yakaja kuwabadilikia baada ya kila mmoja wao kufika nyumbani kwake. Alipokutana na mkewe, alipomjulisha juu ya vita kuisha, mkewe akakosa nguvu na kuanguka chini. Vela Vela ni kimya tu. Huyu naye akawa na binti yake mdogo ampendaye, akaanza kumjuza kuwa sasa hivi mambo yako safi. Ghafla binti akakosa hewa, akazimia. Ita sana, ita sana ese, akaamua ampeleke hospitali. Vincent kamwandalia surprise mchumba wake Sofia. Leo anataka amvishe pete ya uchumba. Sofia akamjuza kuwa sasa hivi atatulia kwenye mahusiano yao, maana kila kitu kimekwisha. Ila kabla jamaa hajamvika pete kidoleni, Vincent akili yake ikajichanganya. Yaani haelewi chochote. Yaani hata Sofia hajulikani mbele ya macho yake. Kasahau kabisa. Alipotoka nje alienda kujibamiza huko akaanguka chini, ilibidi apelekwe naye hospitalini. Ndugu hawa watatu wapendwa wao wote wamelazwa hospitalini, wako kwenye hali ngumu sana. Wakawa wanajiuliza kuna shida gani au kuna mahala gani ambako wao wamekosea. Kama ni ishu ya kafara ndo hiyo tayari wameshaifanya. Ilibidi waje moja kwa moja kwa mtaalamu ili wapate kujua zaidi kuna nini ambacho kinachoendelea. Mtaalamu akasema inatakiwa wafanye haraka sana, Wamtafute baba yao na wakamtoe kafara kule mlimani, maana bila hivyo wapendwa wao watakufa na wao wenyewe watafatia kuaga dunia. Sasa hawa jamaa wakawa hawaelewi, yani baba yao yupi? Maana ni tayari wameshamtoa kafara. Wakaambiwa kuwa Nzeogo sio baba yao. Yani mtu ameishi naye kwa miaka mingi sana, yani tangu akiwa wadogo mpaka sasa hivi ndo anamjua kabisa ni baba yao. Asa sio baba yao kivipi yani? Akaamua wafungue akili, ndo akawarudisha miaka kadhaa iliyopita. Mtu aliyomtoa kafara aliendaga kwenye miungu ya Nkuku akiwa anatafuta utajiri. Ili utajiri wake uweze kudumu, akapatiwa masharti kadhaa. Sharti la kwanza ilitakiwa atoe kizazi chake, yani asiwe na uwezo wote ule wa kupata mtoto. Hivyo basi watoto wake wote atawaadopti, yani atawaathiri watoto. Ila itakapopita baada ya miaka 20 atalazimika awatoe kafara watoto wao ili utajiri wake uzidi kudumu na yeye azidi kuenjoy. Hapo sasa ikaanza kumuingia kwenye akili Jamike. Maana kuna siku moja alimkuta mzee mmoja akidai kuwa anataka arudishiwe watoto wake, na alikuwa akaleta furushi la pesa, ila mzee wao hakutaka kabisa kuelewa, maana huu jamaa alikuwa anaharibu sana mpango wake. Ndipo sasa alipompiga risasi na akaita walinzi wakamtoaga yule mtu nje. Sasa ndugu zake wakawa wanashangaa kwa nini hakuwashirikisha jambo kama hilo. Akadai kuwa yeye hakumzingatia yule mtu, akadai kuwa ni labda tu ni wahuni tu au ni mtu tu akaamua ajiamulie mambo. Kwa hiyo kilichopo hapa ni kwenda kumtafuta huyo baba yao. Ila ikawa tofauti aisee. Mtaalamu akadai kuwa Okosisi yeye ana baba yake mwingine. Mambo yakaanza kuwa mengi tena. Mchizi haelewi yeye baba yake ni nani sasa. Walihangaika kila kona kutafuta baba zao, na hatimaye akina Jamike pamoja na Sofia wakampata yule Pastor Ezekieli, ndiye baba yao mzazi. Kilichopo hapa ni kumchukua na kumpeleka kule mlimani ili wakapate kumtoa kafara, ili hayo masharti pamoja na laana zote ambazo zimeunganishwa kwenye kizazi chao ili ipate kuisha, kwa maana wasipomuua baba yao itabidi wafe wao wenyewe. Ila kabla hawajamtoa kafara, alikuja mjumbe wa Mungu na kudai kuwa mtu anayeenda kumtoa kafara ana uwezo mkubwa sana, ana nguvu pamoja na uwezo mkubwa sana kuliko hiyo miungu ya Nkuku. Kweli aisee, Pastor Ezekieli aliomba sana, aliita sana nguvu ya Mungu ipate kuonekana pale ili iweze kuvunja yale madhabahu yote. Kweli aisee, mara bunduki mikononi mwao zikapata kuwatoka, wakajikuta wanashangaa huu ukuu wa Mungu ulioonekana hapa. Unajua, ukiwa na imani hata mfano wa chembe ya haradali unaweza ukahamisha chochote kile na kikapata kukutii, kwa kuwa nguvu ya Mungu i pamoja na wewe. Basi bana, Okosisi akapata kumfahamu baba yake mzazi Okanga, akamtoa kile kicheni alichokuwa nacho pale shingoni mwake, kwa kuwa yeye ndo alimwekeaga kama kitambulisho tu kwa upande wake. Kwa kuwa mambo yote yameisha na zile madhabahu zote zilivunjwa na nguvu ya Mungu, basi familia zote wakapata kuungana tena, wakawa wanamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwasaidia kuwaondolea hii laana ambayo ilikuwa inawasumbua watu hawa. Kwa hiyo kuanzia sasa na kuendelea wataishi maisha ya amani pamoja na upendo mwingi, kwa sababu hakuna chokochoko yoyote ile. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa inayoitwa Mountain of Death. Naomba niandikie maoni yako hapo chini. Umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu.
Lenjymedia, kutana na True Boy Lenjymedia, kwa movie kali Lenjymedia, Lenji